Nadhani watu wengi wameisikia habari ya mwana mpotevu. Huyu baba alipoinua watoto wawili, wanakwambia mwanake mdogo. Ukienda kwenye Luka hapo 15 utapata story hii ya prodigal son. Unaona? Ukienda kwenye sura 11, yule mtoto wake mdogo akamwambia baba yake, akamwambia baba, nipe sehemu yangu ya mali. Kwana huyu mtoto ukubaliane na mimi, toka mwanzo alikuwa anasubiria baba yake afe, akaona baba yake hafi. Kilikuwa kina uwezo wa kumuua baba yake hichi kitoto. Lakini kaona kwa sababu baba hataki kufa, basi anipe sehemu yangu mimi ya mali. Baba yake alipoiona ile roho, hakutaka kubishana naye, kwa sababu alijua nikibishana naye huyu mtoto kitakachofuata ataniua mimi. Akachukua sehemu yake ya mali akampa yule mtoto. Biblia inasema yule mtoto akaondoka kaenda nchi za mbali, akakutana huko na mashikaji zake. Biblia inasema akazitumia zile pesa zote kwa anasa, akakaa huko. Biblia inasema na ghafla akawa mhitaji. Naomba unielewe. Hii story Yesu Kristo aliitoa, lakini Yesu Kristo alikuwa anazungumzia vitu viwili vikubwa. Alikuwa huyu baba ni sehemu ya Mungu. Hiki kitoto kilivyoenda kula kule na anasa, Biblia inasema na ule mji aliokuwepo pakaingia njaa, akapata ziki. Akasema akawa analisha nguruwe, akatamani kujishibisha kwa maganda ya nguruwe. Kwa akaanza naye kula maganda ya nguruwe. Lakini huyu mtoto kitu kimoja kikubwa ambacho nilikipenda kwake, ndani ya moyo wake akaanza kuwaza. Akawaza ndani yake akasema, ni watumishi wangapi nimewaacha kwa baba? Broken heart kaingia, moyo uliovunjika. Akasema ni watumishi wangapi? Ni kweli nimekosa, ni kweli nimetenda mabaya, ni kweli nimechukua fedha, ni kweli nimechukua, lakini kuna watumishi wangapi wako kwa baba yangu wanakula na kusaza, wanashiba huko. Akasema nitarudi nyumbani mwa baba yangu, nikifika pale nitamuomba baba yangu msamaha, nitamwambia mimi sifai kuwa mwana wako tena, basi nifanye moja kati ya watumishi wako, nitumike, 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 nitumike. Biblia yangu inaniambia baba yake alimuona mtoto wake akitokea mbali, alimuona akitokea mbali. Kumbe ilikuwa ni tabia baba yake, kila siku alikuwa anaenda anatazama kwenye njia, je, mtoto wangu atarudi? Ndivyo Yesu anavyokuangalia wewe. Ndivyo Yesu anavyokutazama wewe. Yule baba siku anamuona mtoto wake anarudi, akakimkimbilia, akamkumbatia. Mtoto wake akamwambia, sifai chini ya ardhi wala sifai katika mbingu kuitwa mtoto wako. Kwa sababu gani? Zile fedha nilitumia kwa mademu huko, nilienda kula bata huko baba, ule utajiri ulionipa nimeenjoy, lakini shida imekuja. Ndio ukijikata kuwa kwa Mungu lazima shida ikukote, lazima mabaya kokote. Anauliza babake akamwambia, akamchinjia ndama, akafurahia uchi wake, akaeka sherehe, akaeka shangwe. Baba, kilichomfanya huyu baba ampokee, aliona a broken heart, mtu ambaye alivunjika roho, akaona kumbe nilichokuwa natenda sio sawa, kumbe nilichokuwa nakitaka sio sawa, kumbe fedha sio kila kitu kwenye maisha, kumbe kuna baadhi ya vitu nahitaji mahusiano, kumbe kuna baadhi ya vitu nahitaji kuwa chini ya baba yangu. A broken heart, mtu mwenye moyo wa kuvunjika. Daudi anasema, hey, Bwana hautoudharau. Baadhi ya watu hawaoni rehema za Bwana kwenye maisha yao kwa sababu mioyo yao ni migumu. Mioyo yao haiwezi lia kwa sababu ya Mungu. Mioyo yao haiwezi kumfuata Bwana. Mioyo yao wanadhania rehema ni mpaka atende dhambi. Hawezi kulilia hata watu wengine. Inafika wakati nikiwaza kwa habari ya vijana wetu Tanzania, nikiwaza kwa habari ya mambo yanaendelea katika kizazi hichi, inafika nalia, nasema Bwana, we need your mercy, we need your mercy, tunahitaji. Ni kipindi ambacho naona kijana na kijana wanaoana, haikuwa hivyo toka mwanzo. Ni kipindi ambacho naona mwanamke na mwanamke wanakuwa na mahusiano, haikuwa hivyo toka mwanzo. Ni kipindi ambacho naona mwanaume anamrekodi mke wake anaposti kwenye mitandao, haikuwa hivyo toka mwanzo. Ni kipindi ambacho watu ninaona ni watu waovu, ni uovu umekisiri, ni uovu umepita. Yes, kata. Bila rehema za Bwana hapa hatutoki. Bila rehema za Bwana hatutoki. Bila rehema za Bwana hatuwezi tukavuka.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata Video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu